Mungu ataendelea kuzungumza nasi kwa siku hii ya leo. Tunachukua vitabu tusome maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu. Tunachunguza kitabu cha Mathayo, Mathayo 12:29, 12:29. Na tutaangalia tena huyo huyo Mathayo 28 na vesi ya 18. Matthew chapter 12 verse 29. Na Matthew again chapter 28 verse 18. Tutasoma hizo verse mbili tuone nini Mungu atazungumza kwa jioni ya leo. Basi karibu kwa wale ambao wamepata, tusomee Mathayo 12:29.
Sura 9 mstari wa 29. Nasoma katika jina la Yesu. Ndipo alipowagusa macho akasema,
Mathayo 12 29.
no, katika jina la Yesu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amen.
Amen. Soma 28 vesi ya 18.
Akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. English, you can read. You are ready? Soma Kiingereza 12:29.
Matthew chapter 12, verse 29 said, "If anyone wants to enter the strong person's house and steal his things, he must first tie up the strong person. Then he can steal the things from the house." Amen.
Kisha 28, 18.
Matthew chapter 28, verse 18 says, "Then Jesus came to them and said, 'All the power in heaven and on earth is given to me.'" Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunashukuru Mungu kwa huu muda ambao tuko hapa mbele za Mungu. Tumesoma haya maandiko ambayo yanaandikwa na Mathayo ya 12:29. Ukianzia vesi ya juu utakuta kwamba ni habari za Yesu. Ilifika siku moja Yesu anaingia ndani ya hekalu. Baada ya kuingia ndani ya hekalu, akaletewa na mtu ambaye alikuwa mwenye kupooza. Yesu akamponya yule baba. Yule baba akawa mzima. Sasa watu wakashangaa wakiona jinsi Yesu yuko anafanya miujiza, na wakaanza kusema, huyu mtu kwa nini anafanya vitu kama hivi? Mamlaka haya ameitosha wapi? Hizi nguvu amezitoa wapi? Yamkini yamaanisha kwamba huyu mtu ana pepo. Bwana tuhurumie sana. Haleluya. Sasa watu walipoona jinsi Yesu anaponya wagonjwa, walipoona jinsi Yesu anafanya miujiza, wakasema Yesu ana pepo. Ndio vile walikwenda kusema kwamba Yesu hana akili zenye kuenea. Maana walijua kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya ishara kama zile Yesu alikwenda kufanya. Hawakusadiki, hawakuamini vile.
Na wakageuza wakaanza kusema Yesu ana pepo, Yesu anakuwa na nguvu nyingine ambazo ni za giza. Mungu atubariki sana. Sasa Yesu akawauliza, je, pepo anaweza kumtoa pepo? Ikiwa mimi mnaniita kwamba mimi nina pepo, je, pepo anaweza kumtoa pepo? Sasa wakawa na maswali na majibu ambayo hawakuweza kuyajibia kwa sababu Yesu alikuwa Mungu na hakuna mtu ambaye angekuwa kama yeye. Wakati walisema vile, maana Yesu mwenyewe alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa labda watu hawakuwa wanavielewa, huyu Yesu ni nani? Kwa nini huyu yuko anafanya hivi vitu? Wakaanza kusema si huyu si mtoto wa Mariamu, si mtoto wa Yusufu. Jana ndo anazaliwa kule Bethlehem, tuko tunaona hivi. Sasa anaanza kusema yeye ana mamlaka, yeye ana nguvu, yeye ana uwezo, ametosha hizi nguvu wapi? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yesu akajikuta anakuwa na nguvu ambazo ziko tofauti na hizi nguvu za ulimwengu huu. Maana Yesu alikwenda kuponya magonjwa, na ingawaje aliponya magonjwa, lakini watu hawakuamini yale ambayo Yesu aliyokwenda kuyafanya. Hapa ambapo tumesoma panasema kwamba ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba? Yesu anaanza kuwaambia sasa watu, mtu anawezaje kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu kwenda kuiba, kwenda kubomoa ile nyumba? Kwanza itabidi yule mtu awe kwanza na nguvu, ajiweze kwamba atakapoingia ana uwezo wa kumpiga na kuweza kumrarua na kumwangamiza yule mwenye nyumba kwanza. Amen, amen. Maana kama hana nguvu hawezi hata kuplani kwenda sijui kuiba kule, maana watampiga na watamuua, maana hana nguvu. Lakini akiwa na nguvu ndipo ataamua kwenda kubomoa nyumba fulani, maana ana uwezo, ana mamlaka ya kwenda kuingia, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakwenda kumzuia asiweze kuingia. Yesu akawaambia maneno kama ya, na Yesu alikuwa anazungumza ya yeye mwenyewe. Alikuwa anazungumza kuambia watu kwamba yeye ana nguvu kushinda zile nguvu zote za ulimwengu huu, kushinda mamlaka yote ya dunia hii. Hakuna nguvu nyingine ambazo ziko zidi ya yeye Yesu. Bwana asifiwe sana. Tuzungumze neno ambalo nasema nguvu na mamlaka. The power and the authority. Nguvu na mamlaka. Yesu alionekana ana nguvu, ana power. Yesu alionekana ana mamlaka, ana authority. Maana kila alichokuwa akikisema watu wote walikuwa kimya. Hakuna aliyeweza kusema maneno mengine kama Yesu alivyokwenda kusema. Nguvu na mamlaka. Nguvu, tunaposema nguvu tunamaanisha uwezo. Kama mtu ana nguvu inamaanisha ana uwezo, ana energy au tena ana power. Nguvu ni uwezo, nguvu ni energy kwa Kiingereza, tena ni power kwa Kiingereza. Bwana asifiwe sana. Na mamlaka ni uwezo wa juu wa uongozi. Tunaposema mamlaka ni uongozi ama tena ni utawala. Ni uwezo wa juu ambao uko juu sana kwa hizi nguvu ambazo tumekwenda kusema. Naposema mamlaka ni uwezo wa juu wa uongozi ama wa utawala. Tunasema tena ni authority. Bwana atubariki sana. Haleluya. Mamlaka ni authority ya sheria, yaani ni uwezo, ni ukuu wa sheria. Kama kuko sheria, yani inamaanisha kwamba kuko mamlaka. Mfano, kama rais anaitwa rais, mtu anateuliwa kuwa president wa nchi fulani, anawekwa pale, aidha hana nguvu, aidha ana nguvu, lakini kwa sababu Nini? Anakuwa na ile authority, anakuwa na ule uwezo, yale mamlaka anakuwa nayo, na hiyo ndio tunasema anafuata sheria. Kunakuwa aina tofauti ya nguvu. Kuna nguvu za kimwili hizi ambazo tunakuwa nazo. Mtu anakuwa na nguvu, anaenda sijui kujimu, anafanya exercise ili kwamba muscles zikuje, na ni nguvu tu kawaida za kimwili, ni hizi ambazo kila mtu anakuwa nazo. Na kunakuwa nyingine nguvu katika ile hali mtu anatumia chakula cha kuweza kuleta afya katika mwili ili kwamba mwili wake uwe na nguvu, uwe na vilo vyenye kuenea. Bwana sifiwe. Hizo ni nguvu za kimwili. Kunakuwa zingine tunaita nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho ambazo zinahitaji mtu awe na maombi, mtu awe na hali ya kufunga, mtu awe na hali ya kusifu Mungu, mtu awe hali ya kumwabudu Mungu. Hizi nazo ni nguvu za kiroho, kujitafutia nguvu za kiroho katika maombi, katika kuimba, katika kusifu, katika kufunga. Haya yanakwenda kusaidia kwa sababu ni nguvu za kiroho ambazo uko unajitakia. Nguvu za kiroho kwa ulimwengu wa giza zipo. Kama tunasema tuzungumze nguvu na mamlaka. Nguvu za kiroho kwa ulimwengu wa giza zipo. Maana gani? Yesu walimwita yeye ana pepo. Sasa katika ulimwengu wa roho kwa nguvu za giza, sasa wachawi wanatumikisha nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Utakuta mtu yuko Afrika, yuko na loga mtu mwenyewe yuko Bulaya. Utakutanisha mtu yuko hapa, mchawi sijui yuko Amerika, yuko na loga mtu mwenyewe yuko sijui kule Canada. Nini? Kwa sababu kuna nguvu ambazo ziko zinatembea, nguvu za kiroho za giza, na hizi nguvu zipo na shetani anakwenda kuzitumia sana tena sana. Hautaona, lakini vinafanyika katika ulimwengu wa roho, maana ni nguvu za giza ambazo zinafanyika katika ulimwengu wa roho, na hizi nazo tunaziita ni nguvu. Na kuna kuwa nguvu nyingine ambazo ni nguvu za kiroho kwa ulimwengu wa nuru. Hizi nguvu ni nguvu ambazo zinafanyika kwa Roho Mtakatifu. Kama mtu anakuwa na Roho Mtakatifu, hizi nguvu zinakwenda kufanyika. Unaposoma Mathayo 16 mlango wa 18 utakuta Paulo anafika katika nchi fulani, anakutanisha mama mmoja. Huyu mama alikuwa anasaidia watu fulani wa ule mji kwa ajili ya uchawi wake ili kwamba aweze kuwapatisha pesa. Lakini wakati Paulo alipofika pale akahubiri Injili, yule mama zile pepo zikatoka na akamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana Paulo alikuwa anatumikisha nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Sasa huyu mama ambaye alikuwa mchawi, sasa hizi nguvu za Mungu zilipomwingia huyu mama, uchawi ukatoka na akamwamini Yesu Kristo. Nini? Nguvu za Mungu. Ndipo Paulo na Sila wakawakamata kwa sababu wamekwenda kutoa zile pepo, wakawaingiza ndani ya gereza. Nini? Nguvu za Roho Mtakatifu zilikwenda kufanya mambo kama ya. Nguvu za Mungu zinatumika kwa wale ambao wanampenda Mungu, wale ambao wanamjongelea Mungu. Maana ukiwa karibu na Mungu hakuna jambo ambalo litakwenda kumshinda Mungu asiweze kulifanya. Maana Mungu anawajua wale ambao wanamtafuta katika roho na kweli. Kuwa na nguvu za kiroho ambazo zinamfanya mtu kuwa na uwezo wa kuweza kuendelea mbele. Unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mlango wa 4, utakuta habari za Daudi pamoja na huyu Goliathi. Nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho, kunakuwa zingine unaweza kuona vitu vinatendeka katika mwili lakini viko katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Haleluya. Nguvu za kiroho. Nasema hivi, kunakuwa vitu ambavyo unaweza kuviona vinatendeka katika ulimwengu wa mwili, lakini viko katika ulimwengu wa roho. Daudi aliposikia na kuona kwamba Wafilisti wanawadharau Waisraeli, anaona taifa la Mungu linateseka sana, anasema che, huyu baba ndio yuko na wapiga kila siku, huyu Goliati ndio mko mnaogopa, mimi najitoa kwenda kupigana na huyu baba. Mungu atubariki sana. Haleluya. Nasema nguvu za kiroho zinaonekana, unaona huko vitu vinaonekana katika ulimwengu wa mwili, lakini viko katika kiroho. Sasa Daudi anasimama naambia mfalme Sauli, mimi nasimama kwenda kumwangusha huyu Goliath. Daudi alikuwa anavisema katika ulimwengu wa roho. Hizi nguvu za rohoni ndizo zilikuwa ndani ya huyu Daudi, maana alikuwa anamtumainia Mungu, maana kuna kitu ambacho kinaweza kumshinda Mungu. Sasa wakubwa zake na Daudi wakamwambia, wewe katoto kadogo ndio utaenda angusha Goliath. Sisi tumekwisha kupigana, angusha kwa watu wengi, lakini tumeshindwa. Lakini wewe utaenda. Daudi akasema hivi, kwa neno la Mungu aliye hai nitakwenda na kupigana na huyu Mfilisti na nitakwenda kumwangusha. Sema amen. Wakati Daudi alikwenda kupigana na Goliathi, wakati walifika kwenye uwanja wa mapambano, sasa huyu Mfilisti akamwambia Daudi hivi, wewe katoto, kwa nini umekuja kuhangaisha maisha yako? Sasa hivi kunguru wako wanakula nyama yako, mzoga wako wanaukula. Sasa hivi Daudi anaanza kumtukana huyu Daudi, anaanza kumtukana, kumwambia maneno mabaya sana. Lakini Daudi akamwambia huyu Goliati, mimi ninakujia kwa neno la Mungu aliye hai. Leo hii Mungu atakuweka mkononi mwangu na mzoga wako utakuliwa na ndege wa angani. Sema amen. Ndivyo ilikuwa. Nasema nguvu ambazo zinatumika katika ulimwengu wa rohoni, huko vitu vingine unaweza kuviona vinajimanifest katika mwili, lakini viko katika roho. Nguvu ambazo Daudi alizitumikisha, watu waliziona kawaida kimwili, lakini vilikuwa vinatendeka katika ulimwengu wa roho. Hili jiwe kidogo tu alizungurusha pa likamgonga kwenye Goliath hapo kwenye kichwa na akaanguka chini. Nini? Nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zinafanya mambo kama yale. Hizi nguvu za Mungu ukisoma Waefeso mlango wa 6 verse ya 10 hadi 12, na Biblia inasema kwamba tumepewa nguvu kwa nguvu za kutofautisha ama kupambana vita vya shetani katika ulimwengu wa roho. Paulo anaambia Waefeso kwamba simameni mumejifunga, simameni mkivaa, simameni mkijivika katika kuomba, katika kusali, katika kufanya mapenzi ya Mungu. Nasema kwamba kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali katika kuvunja vunja nguvu za shetani, katika falme za dunia hii, kuangusha mapepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Maana vita ambavyo vinafanyika ni katika ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu, hatupigani kwa ngumi, hatutumikishi ngumi za kimwili kwamba tunapigana waone kwamba tuko tunapigana, waone kama tuko tunashindana, sijui tuko tunafanya competition ya kitu fulani. Hapana. Yaani sisi tunapigana katika ulimwengu wa rohoni. Nguvu zetu tunazitumia katika ulimwengu wa roho. Maana vitu ambavyo tunavifanya vinatendeka katika ulimwengu wa roho. Hata kama wakutukane, hata kama wakuonee, lakini mambo ambayo tunayafanya katika ulimwengu wa rohoni. Ndiyo Biblia inakwenda kusema kushindana kwetu si katika kupigana ngumi. Nguvu zetu ambazo tunazitumia sio katika kupigana ngumi. Na ukuu wa mamlaka, ukuu wa mamlaka.
Hapa ambapo tumesoma katika Mathayo 28 verse ya 18, Biblia inasema kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu ilifika kipindi anataka kwenda mbinguni, anaambia wanafunzi wake, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza aaminie na abatizwe, na asiyeamini basi mwacheni huyo, lakini wale ambao wataamini muwabatize kwa jina la Mungu, na ili kwamba waweze kuwa na uzima wa milele. Akasema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Ndivyo Yesu amekwenda kusema. Yesu anawapatia wanafunzi mamlaka ya duniani pamoja na mbinguni. Yesu anawapatia wanafunzi utawala. Yesu anawapa wanafunzi authority ya kuweza kufanya vitu vizuri ambavyo wanastahili kuvifanya na kufuata procedure and policies. Kama mtu anafata sheria, anafata policy, yani utakuwa uko na ile authority. Haleluya. Haleluya. Mtu kama yuko na mamlaka, ni kama vile tunavyokwenda kuona sheria ambazo zinafanyika katika ulimwengu huu. Kama uko unatembeza gari, unafika kwenye traffic light, kwenye ile matala ya green, red, yellow, unafika pale, kwa sababu kuna sheria, hauwezi kutambuka au huwezi kupita ndani ya red light, hauwezi. Kwa sababu ukipita ndani ya red light, pale pale watakutwanga lubili, kwa sababu umekwenda kukiuka sheria. Utachunga mpaka green ifike, kisha ndipo unaruhusiwa kwenda. Nini? Sheria. Amen. Amen. Hata kama unakuwa mtoto mdogo, maana utaona hata polisi anaweza kuwa mtoto mdogo, simamisha lujitu la mwanaume mrefu sana, mwambie piga magoti, anapiga magoti. Simama, anasimama. Uende, anaenda. Rudia, ana nini? Anafuata sheria. Hawezi kumugusa hata saa moja, kwa sababu anafuata sheria. Yule polisi mdogo yuko na authority, yani yuko na mamlaka. Kuna nguvu ambazo ziko zinamuongoza huyu baba. Rais anakuwa kwenye kiti cha urais, sio kusema yuko na nguvu kushinda wale wote ambao wako pale. Yaani ni sheria ambayo anaifuata pale. Kila mtu atamtii kwa sababu ya ile sheria, maana anakuwa na mamlaka. Amen. Ndio hivyo inakuwa. Yaani ni utawala na kufuata sheria kama inavyokuwa. Sasa katika kuwa na ile authority ama mamlaka, unakwenda kutumia hekima. Kunakuwa hekima ambayo inatumika kwa nafasi ile, na hekima inasaidia mtu kwa kuweza kuchagua vitu vibaya au vitu vizuri. Kama unakuwa na authority, ile authority, mamlaka unakuwa nayo. Pia unakuwa na hekima. Ile hekima inakuongoza kufanya vizuri au ufanye vibaya. Unafanya miradi mizuri au miradi mibaya, kwa sababu watu watakuona unakuwa unafanya vitu vizuri kwa sababu huko uliamua mwenyewe kufanya vitu vibaya. Ndio hivyo inakuwa. Yaani itakusaidia kujua ni njia gani ambayo utakwenda kuipitia, kama ni njia ya kushoto au ni njia ya kuume ambayo itakusaidia kuleta maendeleo katika maisha yako. Yaani authority. Kuna mfano mmoja naweza sema ule uwezo, yani ile nguvu za hekima zitakuleta wewe kuamua niende kanisani au nishinde nyumbani niko nafua nguo za watoto. Ile hekima ambayo utakuwa nayo itakupa kuchagua, kuwa na uamuzi wa wewe mwenyewe kujua nini ambacho utakwenda kukifanya, kiwe kizuri au kibaya. Niende shambani, sijui nishinde kunyumba, niende kazini au niende fasi zote chenye nataka. Yaani hekima itakuongoza kufanya vitu vizuri au vitu vibaya, maana wewe mwenyewe umeamua kufanya vitu kama vile. Na Luka 18:38 nasema nini?
Sema inaonyesha habari za Martha pamoja na Mariamu. Tunasema juu ya hekima, nguvu na mamlaka. Yesu anafika kwa Martha na Mariamu, wanamkaribisha nyumbani. Sasa Martha kwa sababu ndiye alikuwa mkubwa, akakaribisha Yesu nyumbani, akaenda jikoni akaanza kutengeneza chakula. Maana kawaida kama unapata mgeni ni kumshughulikia, utafuta angalau maji ya kunywa, sijui msaidie mgeni, anastahili kushughulikia. Martha akaingia ndani ya jiko akaanza kushughulika kwa ajili ya mgeni. Yesu akaketi pamoja. Sasa Mariamu naye akaenda kwa mgeni akaanza kuzungumza na Yesu. Martha yuko jikoni, Mariamu yuko na Yesu, wanapiga mastori. Sasa Mariamu wakati anazungumza na Yesu, Martha kule kwenye jiko akasikia roho inauma. Akasikia mimi niko nashughulika na mgeni. Sasa mwenzetu yeye anajikalia tu. Sasa angekuja kunisaidia hata angenijongezea hata kasahani hapa au angenijongezea sijui kitu fulani hapa kwa ajili ya mgeni. Kwa sababu nisema hekima inakusaidia kuchagua chenye unataka, aidha kizuri aidha kibaya, maana ni nguvu, ni authority. Sasa Mariamu akachagua kukaa kwenye Yesu na Martha akachagua kwenda kupika chakula. Wote walikuwa wanafanya vizuri kwa njia ya mwili, wote walikuwa wanafanya vizuri, lakini kwa njia ya rohoni, huyu Mariamu ndiye alikuwa alichagua nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na Yesu. Amen. Kwa njia ya rohoni, Mariamu ndiye alikuwa anachagua fungu nzuri kwa ajili ya kuzungumza na huyu Yesu. Nasema nguvu na mamlaka. Kuna nguvu ambazo mtu anakuwa nazo. Unaweza kujivunia kwamba una nguvu, lakini kumbe hauna nguvu. Unaweza kujivunia kwamba unakuwa na mamlaka na kumbe hauna mamlaka. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Nchi kama inakuwa nchi wanasifia nchi fulani, tuseme kwa mfano Amerika au Urusi au China, wanaisifia wanasema China ni nchi kubwa, China ni nchi yenye kuwa na nguvu, au Russia ni nchi yenye kuwa na nguvu. Ni kwa sababu ya zile silaha ambazo wanakuwa nazo, ni kwa sababu ya wale wanajeshi ambao wako nguvu, wako strong. Ndio maana wanasema hii nchi inakuwa na nguvu, hii nchi inakuwa inaendelea sana, ni kwa vile vifaa ambavyo wanakuwa navyo. Hauwezi kusema kwamba unakuwa na nguvu na hauna silaha. Amen. Amen. Ndio maana wachawi wanapofika kutujaribu wanaona kwamba hawawezi, wanasema hawa nao ni wachawi. Wanaona kile kitu ambacho kiko ndani yako, wanaona zile nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yako, wanafika wanagonga mwamba. Haleluya. Unasema huyu naye ni mlozi. Achana na ule mama, yuko naye yuko mchawi. Achana na ule baba, naye alishakuwa mchawi. Nini? Kwa sababu uko na nguvu za Mungu. Roho wa Mungu yuko ndani yako, na yeye ndiye yuko anafanya kazi ndani yako. Haleluya. Na ukimjua huyu Yesu au kumtambua huyu Yesu, yani utakuwa na mamlaka yote. Mamlaka yote utakuwa nayo. Kama vile neno la Mungu linasema wakati Petro anakutana na Yesu, anazungumza sana maneno mengi. Sasa Yesu anaambia Petro kwamba juu yako nitajenga kanisa, nimekupa mamlaka ya kufunga na kufungua, nimekupa uwezo wote katika ulimwengu huu, mbinguni na duniani. Utakachokifunga kitafungwa, utakachokifungua kitakuwa kimefunguka, kwa sababu nimekupatia mamlaka yote. Nasema mtu akimjua Yesu, ukimtambua Yesu katika maisha yako, kama hivi Petro alivyomtambua Yesu, alisema wewe ni Masihi mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, kwa sababu mwili na damu havikufunulia mambo haya, Weka na kufungua kwa ajili yako. Na Yesu akasema, juu yako Petro nitakwenda kulisimamisha kanisa langu, na nguvu za kuzimu, misingi ya kuzimu haitakwenda kuliangusha kanisa la Mungu. Sema amen. Nini? Authority, nguvu. Kama unakuwa na nguvu, hawawezi kuja kukuchezea. Hawawezi. Sababu wataanzia wapi? Wataanzia wapi? Kama una maombi yenye kusimama, kama unajaa Roho wa Mungu, hawawezi, hata watakuja hawawezi, maana wewe uko strong, unasimama, mizizi yako iko chini sana, hawawezi. Nini? Mungu amekupatia authority, unakuwa na mamlaka, unakuwa na uwezo. Ndio maana Yesu anatuambia kila wakati tusiogope, hata kama zoruba zimefika, sijui mawimbi yapige, upepo kuja namna gani, usiogope, maana wewe unajenga kwenye msingi, unajenga kwenye Yesu Kristo. Yesu amekupatia mamlaka na uwezo, hakuna kitu ambacho kitaweza kukuangusha. Nini? Unakuwa na nguvu za Mungu. Yesu akamwambia, kwa sababu umenitambua mimi, juu yako nitajenga kanisa langu. Yesu anampatia huyu Petro mamlaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekwenda kumtambua. Na ukimtambua Yesu utakuwa na nguvu za kuombea wagonjwa. Maana Yesu atakuwa ameshakupatia mamlaka. Utakuwa na nguvu za kuweza kufanya miujiza, maana unakuwa na mamlaka, uko na nguvu za Mungu. Kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika hatuwezi kuvielewa katika ulimwengu wa mwili, hatuwezi kuvielewa. Lakini unakutanisha unafanya kitu na watu wengine wanasema, kani fulani unafanya hiki, hata sikuwa naamini kama anaweza fanya hivi. Basi moja Yesu anafanya miujiza, wanamwambia hivi kwamba jua nilikuwa nafanya hivi, akaja kuambia hivi, nabii hana heshima kwako. Kama unakuwa kwenu, hata kama unafanya vitu vya ajabu hawataviona. Sasa si mtoto wa Mariamu, si mtoto wa Yusufu, si Yohana na Yakobo, si ndo wa ndugu zake? Ni binamu yake na Andrea, ni binamu yake, sijui Mariamu ndo mama yake. Hawatakuamini kwa sababu uko kwenu. Vyenye uko unafanya hawawezi kuviamini, lakini watu wengine ambao wako nje, ambao wako nyuma yako, ndio anasema na mimi ningekuwa sawa fulani, ingekuwa vizuri sana. Mungu atubariki sana. Haleluya. Acha wengine washuhudie matendo yako, washuhudie nyumba yako, waseme nyumba fulani iko nyumba nzuri sana. Kama hautaenda owea nyumba ya fulani, basi wewe nao hande bali nyumba ya fulani iko na wabinti wazuri, nyumba ya fulani ikiwa na wadada wazuri, nyumba ya fulani wanaishi vizuri, nyumba yake iko vizuri sana. Nini? Wana nguvu za Mungu, wanamjongelea Mungu, wanamkaribia Mungu katika mambo yote. Mungu amewapaka mafuta, amewapa nguvu na uwezo wa kuweza kuendelea mbele tena mbele sana. Tupatie mfano mmoja, kuwa na nguvu. Kulikuwa mhubiri mmoja katika nchi fulani, walifanya mkutano mkubwa sana wa Injili. Wakafanya mkutano ulikuwa hadharani katika mji mkuu sana. Sasa wakaita watu wakaja wengi kwa ajili ya kuweza kusikia maneno ya Mungu, jinsi Mungu atakwenda kuzungumza pale. Na walipokuwa katika mkutano wakisifu, wakiimba, wakiomba, wakicheza, wakimsifu Mungu, na sasa watu wakaja wengi ili kwamba waone nini Mungu atakwenda kusema kwa huo mkutano. Wachungaji walikuwa pale, watumishi wengi walikuwa mahali pale, maana ulikuwa mkutano mkubwa sana tena sana. Amen. Amen. Sasa watu walipofika kwa wingi, sasa kukafika watu fulani ambao walikuwa na shida fulani, wakafika katika huo mkutano. Sasa wakati watu waliona watu wanakuwa wengi sana na usalama unakaa sasa vile uko mdogo sana, majeshi yakafika yakawauliza wale watu ambao wako pale, mko mnafanya nini hapa?
Tuambie mko mnafanya nini hapa? Naona nchi zetu za Afrika sometimes zinakuwa na usalama mdogo sana. Hautajua mko unafanya vya Mungu, hautajua mko unafanya vitu vya ulimwengu. Kuna wengine wanamwamini Mungu na kuna wengine hawamwamini Mungu. Kuna serikali ambayo inamjua Mungu na kuna serikali nyingine haimjui Mungu. Sasa majeshi yakafika pale yakaanza kuwahoji wale watumishi, mko mnafanya nini hapa? Wakasema sisi tuna mkutano mkubwa, tuko tunahubiri injili ya Kristo. Na waliposema vile, wale majeshi wakawaambia mko mnahubiri injili, okay. Wakaleta baba mmoja alikuwa mlemavu wa miguu. Wakamleta kumwambia, kama mko mnaomba Mungu hapa, nasema huyu baba mumuombee hii miguu aweze kusimama na aweze kutembea. Haleluya. Haleluya. Nasema nguvu na mamlaka. Wakawashurutisha wale watumishi wa Mungu, muombee huyu baba ambaye yuko kiwete, miguu yake iweze kusimama na aweze kutembea. Na kama hamfanyi vile, yaani huu mkutano ambao mko unafanya hapa ni mkutano wa fake, na nyewe mtapiga masasi hapa na mkutano unaweza kusambaratika kama hamfanyi vile, na hakuna kutoka hapa. Haleluya. Haleluya. Sasa watu wa moja wakasikia vinakuwa vya kupigana masasi, vinakuwa vya nini. Benye kule kumwisho wakaanza njia za kutoka. Watu wakaanza kunyoboka mmoja mmoja, wakaanza kukimbia. Na wengine watumishi sio wa mapasteri wengine walikuwa pale, wengine wakaanza, kila mmoja akaanza kukamata njia yake kwenda. Nini? Kwa sababu waliambiwa kitu ambacho ni kigumu, labda hawawezi kukiweza kwa kimwili, lakini kinawezekana kwa nguvu za Mungu. Kaambia hamtoki hapa kama huyu baba hatembei. Sasa yule mama, yule mwinjilisti alipoona wachungaji wamoja wanakimbia, wanasema hapa hakuna gisi, hapana, hakuna gisi. Mhubiri mmoja akasimama akasema hivi, kwa sababu ni Mungu ambaye tunamtumikia, ambaye ana uwezo wa kuweza kutenda miujiza na alipatia nguvu na mamlaka ya kuweza kuomba kwa jina la Mungu, na hivi vyote vinaweza kufanyika. Mimi sitoki hapa. Akaambia waimbaji, njoo hapa. Waimbaji wakazunguka, tuanze kuimba, tuanze kuomba, ili kwamba haya majeshi yaamini kwamba Mungu ambaye alituleta hapa ana uwezo wa kuweza kufanya muujiza hapa, na huyu baba aweze kupata miguu na aweze kutembea. Sema amen. Wakasimama wakaanza kuomba, wakasimama wakaanza kuimba, kama vile Paulo na Sila walipoomba ndani ya gereza wakisifu na kuabudu, kisha milango ya gereza ikafunguka yeye yenyewe, na wale watumishi wakasimama wakaomba, wakaimba, wakaabudu, wakasifu, na Mungu akasikia maombi, na milango ya mbinguni ikafunguka na nguvu za mbinguni zikashuka kwa ule baba, na ule baba fundo za miguu zikakwenda kunyoroka na akakwenda kusimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yule baba akapata kusimama, miguu yake ikawa nzima. Lakini wakati waliangalia huku, walikutana mkutano wote, watu walikuwa wameshakimbia, walianza kukimbia, wanaangalia. Wakati walikuwa wanaomba, mchungaji wanaomba, wamoja wanaomba, wanafungua macho, wanaona bado miguu ingali inakuja. Wanaomba, wanaomba, wanafungua macho, miguu ingali pale pale. Sasa je, hey, tunashobora. Wanakimbia. Haleluya.
Amen.
Moja moja wanaomba, wanaomba, wanafungua macho, angali hivyo hivyo. Wanakimbia naye. Lakini wale ambao walivumilia, wale ambao walikuwa na roho wa Mungu walivumilia mpaka mwisho, na Mungu akajimanifest, na yule baba akapata kufunguka, na jina la Mungu likatukuzwa katika ile nchi, na watu wakamwamini Mungu kwa huo muda. Nasema kuna nguvu na mamlaka katika kumjua Yesu Kristo. Kwa vile tunaendelea kumtumikia Mungu, na ndivyo Mungu anaendelea kutujaza nguvu na kuleta utukufu ndani ya maisha yetu. Uamini Mungu yuko na Mungu atakwenda kujaza nguvu na utakuwa na mamlaka. Usiogope, hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu siweze kufanya. Mungu atubariki.
Simame tuombe. Tushukuru Mungu kwa umepewa uwezo, umepewa mamlaka. Hakuna kitu ambacho utakwenda kukiogopa, maana umepewa mamlaka, una uwezo. Umepewa ufunguo wa kufunga na kufungua kama unamwamini Yesu. Ndio maana mimi kila siku nakuwa nasema hivi, sisi wazazi vyenyewe vinatoka mkinywa chetu tuwe tunavikontrol kwanza mbele utaambia mtoto. Kila siku mimi nakuwa nasema hilo jambo. Maana tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka ya kuwachunga watoto na kuwalea watoto wetu vizuri. Mungu ametupatia ile mamlaka na ule uwezo kuitwa mama, kuitwa baba, kuitwa mzazi kwa ajili ya kuweza kuwalea watoto. Hii authority Mungu amekupatia nayo, amekupatia ile mamlaka na ule uwezo. Sasa tusiwe watu ambao wako haraka wakati mtoto anafanya sijui kakosa kadogo, unamwambia ukafwira hao, kakinukira hao, aliitwa ningakuti. Samahani sana, vitusi vya aina hiyo vibaya vibaya sio vizuri kuwa tunavitoa katika vinywa vyetu kwa kuweza kuwasema kwa watoto wetu. Haleluya, sio vizuri. Mamlaka ambayo umepewa sio mamlaka ya kutumia hovyo, ni ya kuchunga ili kwamba Mungu aweze kubaki Mungu na utukufu wake. Tunataka tuombe Mungu kwa ajili ya maneno ambayo Mungu amekwenda kuzungumza nasi kwa siku ya leo. Je, una nguvu za Mungu au una mamlaka ya Mungu? Kama umepungukiwa na nguvu za Mungu, unaweza kunyosha kidole tuombe Mungu. Kama umepungukiwa na nguvu za Mungu, unaweza kunyosha kidole tuombe Mungu kwa mwisho. Maana Mungu anakujua na Mungu anakutambua. Mungu anakujua sababu uko hapa. Mungu anajua kwa sababu alikuumba na anataka kwamba uwe na nguvu nyingi ili kwamba uweze kushinda mamlaka ya nguvu za giza. Mungu alikuweka hapa umtumikie ili kwamba uweze kuwa na nguvu za kuweza kushinda nguvu za giza. Shetani anapoleta majeshi yake kukugombanisha, akutanishe huko na nguvu za Mungu uweze kupigana, uweze kushinda. Maana kama hauresisti, kama hausimami na nguvu za Mungu, hauwezi kuendelea hata saa moja. Utaweza kushindwa anytime, maana nguvu za Mungu haziko ndani yako. Tuombe Mungu atusaidie ili kwamba nguvu za Mungu ziendelee kuwa pamoja na sisi. Kila mmoja aweze kuwa na nguvu za Mungu na Roho wa Mungu aweze kuzungumza pamoja nasi kila wakati. Na hiyo itakuwa vizuri zaidi, maana tuko pamoja na Mungu. Kanisa la Mungu linahitaji nguvu, kila mmoja anahitaji nguvu za Mungu, anahitaji kuomba, tunahitaji tusonge mbele na Mungu aweze kutulinda katika mahitaji yetu. Tuombe Mungu. Tunakushukuru Jehova Mungu, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunasema asante Yesu kwa Roho Mtakatifu. Acha nguvu zako zionekane kwa muda huu. Acha Baba tuone utukufu wako katika jina la Yesu. Acha hizi nguvu za Roho Mtakatifu na mamlaka yako Yesu zikaonekane, maana umetupa authority ya kuweza kusimama Jehova. Acha nguvu zako Bwana zitembee katika maisha yetu, tuzidi kuona mkono wako Baba katika ulimwengu huu. Mungu Mtakatifu, tuna imani uko mwema siku zote maisha yetu, tuna imani utatulinda na kutuwezesha, maana tumekutambua, maana tumekuona, maana tumekutumikia muda mrefu na tungali tunakutumikia tangu tulipoliamini jina lako Yesu. Tunajua uko hapa na tunajua utaenda kutulinda na kutuwezesha. Linda huyu baba, linda huyu mama kwa vijana wetu, linda kanisa lako Bwana, kanisa la siku za mwisho. Bwana, utuvike nguvu zako, utuvike mamlaka yako, tuweze kusimama na Tuna imani yote yawezekana. Unastahili Bwana,